Yo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe masuala yote yanayo trendi kote mtandaoni utapata hapa. Yani hapa kwenye mwanja zima trend biz tunakuletea yote yanayo trend. Sasa muda mchache tutakuwa taarifa ya kwamba kwa sasa na taarifa ambayo na kumbuka kwamba trend sana mitandaoni vyombo vya habari kuhusu ndoa yake ya Haji Manara na ye mwenyewe kuweza kuvunjika. Sasa Zailisa mwenyewe amesema ataandaa sherehe atakayoipa jina la usiku wa tarehe. Hadi apata takio kuwa zirahisi amemia nguvu za ziada. Kumbuka baada ya kutoka kwenye ndoa yake, Zailisa aliweza kutoa maneno mengi sana kwamba nilikuwa naishi kwa shida hivi na hivi, licha ya mitandaoni kuweza kutuonyesha kwamba alikuwa ni watu wenye furaha. Sasa alizungumza katika chombo cha habari Zailisa akasema kwamba sio shida zangu kufanya sherehe sasa. Kwa nini niolewe na sherehe na nitoke bila sherehe? Mimi mtoto wa Kitanga bwana, sherehe kwangu kama maji ya kunywa tu, na isitoshe nimeitaka mwenyewe talaka. We subiria muda ukifika nitakwambia nipo kwenye maandalizi na nitawaalika watu wengi wacheze, kunywa na kula kwa kadri watakavyojisikia, pia wakiwa wamevalia sare ya vijora pambe tu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kurejesha furaha yangu na kufungua ukurasa mpya wa maisha yangu, kwani siku chache zilizopita nilikuwa siko poa. Lakini pia akasema ndoa yake hiyo imemfunza mambo mengi, na hata kama ikitokea ndoa nyingine haitaweza kumteteresha, kwani tayari ameshapita kwenye mafunzo. Yaani ndoa yake yeye na Haji Manara ameichukulia kama funzo kwake baada ya kumfundisha mambo mengi. Kupitia chombo hicho alisema pia, sipendi kuzungumzia sana habari za ndoa hii kuvunjika, ila kifupi nilikuwa katika wakati mgumu na leo hii nimejifunza mengi katika maisha ya ndoa, alisema hivyo. Licha ya kuwa na matukio mengi, licha ya kuwa na situation nyingi ambazo zilimpelekea kumteteresha Zailisa baada ya kuweza kuachana na Haji Manara, kutupiana maneno mitandaoni, Haji Manara kupigiwa simu na waandishi wa habari na kukausha yote hayo licha ya kuhappen baina ya wawili hawa. Sasa ameona kwamba naolewa kwa sherehe, kwa nini nisiachike kwa sherehe baada ya kupata talaka, baada ya kuidai kwa mwaka mmoja. Ikumbukwe kwamba niliweza kuambia kwamba yeye mwenyewe alitamka kuwa amehangaika, amehaso sana kuipata hii talaka, maana alikuwa anaidai mwaka mmoja nyuma kabla, na Juma Lokole aliweza kutuhakikishia hicho kitu. Sasa Zailisa kwa mujibu wake anasema kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga, akiingia kwenye ndoa anaingia kwa sherehe na akitoka kwenye ndoa anatoka kwa sherehe. Lakini mbali na hiyo ikumbukwe kwamba wapo wanawake wanaongezewa mke kwa waume zao, huwa wanafanya sherehe ya kumpokea mke mwenza. Lakini kwa upande wangu mimi kuhusu hii situation ya kwamba umeachika unafanya sherehe, sio uumie unafanya sherehe, kwangu hii ni mpya. Lakini hivi karibuni nawakumbushia tu kwamba ameingia kwenye penzi jipya na alitupostia kupitia mtandao wake wa kijamii na niliipandisha hapa hapa. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Endeleeni kukaa mkao wa kula, subirieni. Kama mkialikwa mtaenda kwenye sherehe hiyo, kama hamjaalikwa inabidi mkaushe. Ulikuwa nami tena kwa mara nyingine tena bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, Twitter, kote huko unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na TikTok as TNC TZ. See you until the next time.